Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Ushahidi wa miili iliyopigwa risasi kwa karibu na kaburi la pamoja lililogunduliwa kwenye maeneo yaliyochukuliwa na wanajeshi wa Ukraine baada ya wale wa Urusi kuondoka unazidi kuiweka pabaya Urusi inayokanusha kuhusika na mauaji hayo. Taras Shepravisk, naibu meya wa mji wa Bucha ulio umbali wa kilomita 20 kaskazini magharibi mwa mji mkuu Kiev, alisema siku ya Jumatatu Aprili 4 kwamba miili 50 kati ya 300 ilionekana baada ya wanajeshi wa Urusi kuondoka kwenye mji huo wiki iliyopita ilikuwa ya watu waliouawa kwa makusudi na vikosi vya Urusi. Waandishi wa habari wa shirika la Reuters waliiona mauti moja iliyotupwa kando ya barabara, mikono yake ikiwa imefungwa kwa nyuma na ikiwa na tundu la risasi kwenye paji lake la uso. Ingawa shirika hilo halikuweza kuthibitisha idadi iliyotajwa na naibu meya huyo wa Bucha wala waliohusika na mauaji hayo. Mamlaka nchini Ukraine zinasema zinachunguza uwezekano kwamba Urusi imetenda makosa ya uhalifu wa kivita. Hata hivyo, Moscow yenyewe inasema picha za mauaji hayo ni za kubuni ili kulichafua jina lake kwa makusudi. Tayari Urusi imeomba kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu taarifa za mauaji hayo na ya maangamizi ya Bucha inayosema ni uchokozi dhidi yake. Lakini Uingereza inayoshikilia urais wa baraza hilo kwa sasa imesema hakutakuwa na kikao chochote kwa sasa. Kwa upande mwingine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kuwa mashambulizi ya jeshi lake la anga yamepiga vituo 14 vya kijeshi nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo Jumatatu, vikiwemo viwili vya kuongozea mapigano na mitambo miwili ya kutungua makombora. Mashambulizi yanaendelea. Msemaji wa wizara hiyo Igor Konashenkov alimwambia mwandishi wa habari mjini Moscow kwamba mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi pia ulizidingua ndege 6 zisizo na rubani za Ukraine karibu na mji wa Mykolaiv, Kherson, Karakava, Industrialon na Veika na Novosilka. Kwa ujumla ndege 125 za Ukraine na helikopta 91, ndege zisizo na rubani 392, mifumo 226 ya kukinga makombora ya angani, makombora 833 na pia magari 1800 ya kikosi maalum cha kijeshi, vifaru 1936 na magari mengine ya kivita. Mifumo 211 ya kufyatulia makombora imeharibiwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, alisema Konashenkov. Taarifa kutoka mashariki mwa Ukraine zinasema mashambulizi kwenye mji wa Kharkiv yameua watu 50 baada ya makombora kuanguka kwenye mji wa bandari wa Odessa jana Jumapili, ambapo Urusi inasema iliharibu ghala la mafuta linalotumiwa na jeshi la Ukraine. Uingereza, Marekani, Ujerumani na Poland zimetaka vikwazo vikali zaidi vichukuliwe dhidi ya Urusi, ingawa hadi sasa hakujawa na msimamo wa pamoja wa jinsi ya kuchukua hatua hizo, huku kila nchi ikitumia njia zake. Wakati huo huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya kuwa hali mbaya zaidi inaweza kutokea wakati Urusi ikielekeza tena nadharia yake kusini na mashariki mwa nchi hiyo katika juhudi za kuiangusha rasi ya Crimea inayokalia kimabavu na majimbo yanayotaka kujitenga ya Donetsk na Luhansk. Mkuu wa majeshi wa Ukraine amesema Urusi ilitarajiwa kuwakusanya takribani askari wa akiba 60,000. Milipuko ya mabomu imesikika mapema leo kwenye mji wa Kherson na Odessa, eneo la kusini, huku ving'ora vya mashambulizi ya anga vikisikika eneo la mashariki. Duru za kijasusi za jeshi la Uingereza limeeleza kuwa mapigano makali yanaendelea kwenye mji wa Mariupol wakati ambapo vikosi vya Urusi vinajaribu kuuteka mji huo wa bandari. Shughuli za kusafirisha misaada kati ya mji wa Chernihiv na Kiev zilitarajiwa kuanza tena leo asubuhi. Gavana wa Chernihiv Vyacheslav Chaus amesema barabara zote za pande zote mbili zitafunguliwa na kutakuwa na kikomo cha uzito wa tani 5 na foleni za magari zinatarajiwa kuwepo kwenye baadhi ya maeneo. Huku hayo yakiendelea, mkuu wa upelelezi wa Urusi Alexander Bastrykin ameamuru uchunguzi rasmi wa kile alichokiita uchokozi wa Ukraine baada ya nchi hiyo kulishutumu jeshi la Urusi kuwaua raia kwenye mji wa Bucha. Bastrykin ameamuru uchunguzi ufunguliwe kwa misingi kwamba Ukraine imeeneza habari za uongo makusudi kuhusu vikosi vya Urusi huko Bucha. Urusi pia imeliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuandaa mkutano kwa kile ilichosema jaribio la Ukraine kuvuruga mazungumzo ya amani na kuzidisha ghasia kwa uchokozi wa Bucha.
Wakati huo huo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kuwa kuna dalili za wazi za uhalifu wa kivita katika mji wa Bucha uliofanywa na vikosi vya Urusi. Ujerumani imesema mataifa magharibi yatakubaliana kuweka vikwazo vipya kwa Urusi katika siku zijazo. Poland imetoa wito wa uchunguzi wa kimataifa kuhusu kile ilichokiita mauaji ya kimbari yaliyofanywa na majeshi ya Urusi.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.